Yaani kikosi chao ni cha kawaida sana. Blaza, unaweza ukashika shoka blaza, afu unaenda kukata mgomba. Sawa? Unaweza ukajifanya wewe kwamba ile ni bouncer, ukapigana na mtu kimbaumbau blaza. Unaweza? Eh?
Kumbuka kuna Aziz Ki, kuna Chama, kuna Jean Baleke, kuna watu wengi wengi sana mle ndani wanacheza mpira sana, yani wanasakata bumbu. Sasa kwa namna gani unaweza kusema kwamba wana kikosi kibovu au wamekutana na timu mbovu?
Wamekutana na timu mbovu kwa sababu gani? Blaza, kama umefuatilia mpira vizuri jana, kuna magoli mangapi? Hizo sita ambazo wameshinda, kuna magoli mangapi jana wamekosa? Magoli mengi sana. Hayo wapinzani wao wamepata magoli mangapi? Blaza, kaa utulie, baadaye uangalie mpira. Yaani soka la Simba Sports Club ndio hili limerudi sasa hivi. Ubaya ubwela tumeuona my blaza.
Ndugu yako hapa, hebu msikilize kwanza kile alichokuwa anakisema ni kweli.
Kwanza nampa pole sana kwa sababu timu yao wao wanasema wa kuungana mpaka wazoeane, kama wamekuwa kama mke na mume, yaani kama ni ndoa ya mkeka. Tumemwona Ateba jinsi gani anavyorukaruka kiwanjani, lakini yote kwa yote leo tusiongee sana, hakuna ubaya ubwege wala nini wala udugu umala, wasema udugu umalaya. Hii ya leo tumeikata kwa sababu gani? Tumeamua kwamba tuone tuna uwezo wa kufanya kazi ambayo ya kitaifa. Tuangalie kazi ya kitaifa. Leo hii nataka Simba pia ishinde, japo kwa ushindi mdogo, lakini ishinde ili tuweze kuwakilisha taifa letu vizuri, tuweze kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hao mabwana wapate hata milioni 5, sisi tumepata milioni 6 jana. Kwa wapate milioni 5 ya
Ni sita tena, sio milioni 30.
30 zole. Milioni, nimesema magoli 6. Magoli 6 kwa sababu kila moja fanya 6 mara ngapi? Mara 5. Kwa
Ni saba, maana mara mwanzoni tulipata moja, sasa hizi ni sita.
Mwanzoni moja. Tunazungumzia ya jana kwa sababu pesa yanasema mla leo, mla jana kala nini? Kwa hiyo mla jana. Kwa hiyo zile ambazo ziko zina unyeke unyeke kabisa ni zile za milioni 30. Kwa hiyo tuwaombee na mtanda apate milioni 5 imsaidie maji. Sisi tuna 30 ziko kibindoni.
Kwa leo hii mnataka mchomoke na ngapi?
Hata saba tunampiga saba.
Uhakika wa kutoa saba.
Wanasema wao mzuri Simba kazi mnayo. Alafu baadaye utasikia ndo kauli zao wanasemaga wabovu tu wale. Mwapia si goli nyingi, wabovu tu wale. Ndio wanavyosemaga. Kabla ya mechi baadaye wanakuambia oh, subiri mtaona kazi mnayo leo. Alafu baada ya mechi kisha utasikia wabovu tu wale. Ndio kauli zao.
Naona kuna mwingine anatokea hapa. Kaka, unasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Mechi ya leo kwetu ni mechi ambao Afrika kuwajulisha kwamba Simba bado tupo. Ni mechi ambao tunawagonga hawa kama kawaida ndani ya dakika 90, wala haina shaka.
Na hakika mtatoboa kama wenzenu walivyofanya jana. Kumbukeni mnatakiwa msafishe njia waliopita wenzenu jana.
Mimi nafikiri kwamba mwandishi wa habari Simba Sports Club inaifahamu vizuri. Simba tumeshaweka historia nyingi ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo tunaenda kufanya hitimisho. Kawaida yetu sisi kuwashangaza Afrika na kuwashtua Afrika. Huyu ni lazima tumgonge, sio chini ya goli 4, mimi nakuhakikishia.
Na, unajua kwamba labda anaweza akatangulia kufunga katika mechi hii ya leo.
Mechi ya leo Teba anatangulia kufunga. Yeah.
Sawa bwana. Haya yalikuwa ni maoni ya wadau kama unavyoweza kuwaona hapa. Katikati kuna mtu mmoja amepiga bridge kwanza. Amevaa na t-shirt yake imeandikwa Pacome, lakini kuna mwingine hapa, kuna ndugu yangu amevaa shati fulani hivi. Unajiita nani?
Kusoma.
Anajiita wa kusoma, anajiita wa kusoma. Kama unavyoweza kuona hapo muonekano wake, ni mionekano na ni mitindo mbalimbali ya wana Simba. Kama unavyoiona kwenye siku yao ya leo ambayo wanategemea kufanya maajabu ndani ya Benjamin William Mkapa, kama tunavyoweza kufahamu na tunavyoweza kujua kwamba Simba ina makali.